Shaka hadithi sio mutlaqan, sio mutlaqan kama hadithi zikiwa na njia nyingi zinapeana daraja. Mfano, pako hadithi nyingi ambazo zote ni maudhu au ziko na dhaf shadid, ziko na udhaifu mzito, haziwezi kupeana daraja hizo hadithi. Na hilo ndio tulilifanya kwenye fiqh sunna. Tulipokuwa tunazungumzia fiqh sunna leo, tumeleta hadithi tukazungumza ziko nyingi za kuhusu kumsomea maiti Qur'an, ziko nyingi. Sasa mtu akisema ziko nyingi sasa zipeane zenye nguvu, ni kutokamana na gisi udhaifu wake ni mkali sana. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullah alipokuwa anaizungumzia hii qaida katika kitabu chake Tamamul Minna, katika Tamamul Minna alizungumzia baadhi ya kawaida za mustalah al-hadithi. Itakuwa ni qaida ya 10. Anasema alqaidatu al-ashira taqwiyatu al-hadithi bikathrati at-turuq laysa ala itlaqihi. Ili tunalijua ndo hatukutaka kufanya tafsiri kwa sababu al-maqam maqam ikhtisar, sehemu ni sehemu ya kufupiza na wakati ni mdogo, wa illa hadithi kupeana nguvu sio ala itlaqi, sio moja kwa moja. Min al-mashhur inda ahli al-ilm, anasema Sheikh Al-Albani kwenye Tamam al-Minna karatasi ya 31, katika ilivyozagaa katika vitabu vya ilmu, ana alhadithi idha jaa min turuqin mutaaddidatin fa innahu yataqawwa biha wa yasiru hujja. Hadithi ikija katika njia tofauti inapeana nguvu na inakuwa ni hoja. Wa in kana kullu tariqin minha ala infiradihi dha'ifan, ingawa kila njia kivyake inakuwa ni dhaifu, walakin hadha laysa ala itlaqihi, sio moja kwa moja, bal huwa muqayyadun inda almuhaqqiqina minhum bima idha kana dha'fu ruwatihi fi mukhtalaf turuqihi nashi min su'i hifdhihim la min tuhma fi sidqihim au dinihim wa illa fa innahu la yataqawwa mahma kathurat turuquhu. Anasema ikiwa kama hadithi ni ina udhaifu mdogo, labda kwa baadhi ya wapokezi kuna mtu ambaye hifadhi yake sio nzuri, hapana mtu ametuhumiwa kwenye ukweli wake na kwenye dini yake. Ya, hadithi ikiwa hivyo imekuwa dhaifu kwa sababu mtu kutuhumiwa, ila hadithi haipeani nguvu. Wa hadha ma naqalahu al-muhaqqiq al-Mannawi fi Faidh al-Qadir an al-ulama qalu, na ndivyo alivyonukuu sahib Faidh al-Qadir kutoka ulama. Wa idha qawiya ad-dha'f la yanjabu biurudihi min wajhin akhar wa in kathurat turuquhu. Hadithi ikiwa kwamba udhaifu wake ni mgumu, ni mzito, haito pia nguvu hata ikija kwenye njia zingine. Wa min thumma ittafaqu ala dha'fi hadith, na ndio maana wakakubaliana kudhoofisha hadithi isemayo man hafidha ala ummati 40 haditha, atahifadhia umati wangu 40 hadithi 40 hadithi kazungumza faida ma kathrati turuqihi liquwwati dha'fihi wa qusuriha 'an al-jabr khilafa ma khaffa dha'fuhu ولم يقصر الجابر عن جبره فإنه ينجبر ويعتضد. Anasema maadamu anasema kwamba ma kathrati turuqihi liquwwati dha'fihi wa qusuriha an al-jabr, kutokamana na udhaifu wake mkali na kutowezekana kupewa nguvu. Waraji lihadha qawaid at-tahdith wa sharh an-nukhba. Wa ala hadha fala budda liman yurid an yuqawiya al-hadith bikathrati turuqihi an yaqifa على رجال كل طريق منها حتى يتبين له مبلغ الضعف فيها. Anasema hivyo Sheikh Albani, mtu anataka kusahihisha hadithi katika hii njia inabidi abainikiwe na njia zote. Wa min al-musif ana al-qalila jiddan min al-ulama man yaf'al dhalik, ni wadogo ulama wanafanya hivyo kwa leo, wala siyama al-mutaakhirina minhum, hasasa wa leo, fa innahum yadhhabuna ila taqwiyati al-hadith limujarrad naqlihim an ghayrihim, wananukuu hadithi tu kwa sababu ya kunukuu kwa waliotangulia, ana lahu turuqan duna an yaqifu alaiha, wao wanasema waliotangulia wamesahihisha, wamekubali bila yeye kuingilia katika zile njia zichunguze, kama vile tulivyofanya kwenye hadithi ya mwanzo kwenye fiqh sunna ya kusomea maiti Qur'an. Wa ya'rifu ma hiya tudhafiha wal amthilatu ala dhalika kathira man ibtaghaha wajadaha fi kutub at-takhrij wa bikhasa fi kitab silsilati ahadith dhaifa. Anasema mifano kwa mingi mataitaka arudi kwenye kitabu cha silsilati ahadith dhaifa. Tujisahau hiyo kaida.
Tumezungumza tu kwa kifupi kwamba njia zikiwa nyingi zinapeana nguvu, wallahu a'lam.